Kichwa cha somo: ulinzi wa Mungu ni wa juu sana au ni mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ulinzi wa Mungu ni mkuu kuliko wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie kwenye Wafalme. Taanza kwenye Wafalme, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15, lakini nitasoma hii sehemu hapa. Nitaanza 15, lakini nitasoma ile sehemu yenye maana. Ngoja nianzie 15. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15, lakini pointi yangu iko kwenye 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa ni mtumishi wa nabii Elisha. Alipotoka ile asubuhi na mapema kwenda nje, akutana pana jeshi kubwa la watu wana mafarasi na magari na mitutu. Akaingia hofu. Umeona? Hofu. Maana ajui ulinzi wa Mungu kiasi gani. Unajua siku zote unapomwona adui amejipanga, hofu inapokuingia unasema sasa kama amekuwa hapa nitamhitaji Yesu. Sasa wakati huo unapoona maadui amejipanga, mwambie Yesu, najua unaenda kujitolea utukufu. Yesu anaenda kufanya njia pasipo na njia. Angalia Yesu alichokisema hapa kupitia mtumishi wake Elisha. Mtumishi, naendelea pale pale. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyaje? Mashaka. Yaani bado hana usalama. Amini ana ulinzi tena, najua basi tumekwisha. Yesu anasema pale unapokata tamaa ndo pale Yesu anapofanya kazi. Pale unaposema uwezi ndo pale Yesu anasema unaweza. Pale unaposema huwezi kutembea ndo pale Yesu anasema unaweza kutembea. Pale unaposema hamna ulinzi ndo Yesu anasema hapa kuna ulinzi. Haleluya.
Amen.
Angalia kichwa cha mtumishi wa Mungu alichosema sasa, 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Umeona? Akamwambia usiogope. Ngoja nirudie tena hii sehemu. 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akamjibu akamwambia, usiogope, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na wao.
Amen.
Yaani kwa lugha nyingine, walio walinzi wetu sisi, wanaotupigania vyetu sisi ni wengi kuliko wale waona huko nje.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado huyu jamaa kuamini, anataka aone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaendelea huo 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Kwa hiyo Elisha nabii akawa na kazi ya kumwomba Mungu amfungue macho mtumishi wake, aone jinsi gani jeshi tunalo. Unajua hapa mtu akituangalia anaweza kusema hatuna ulinzi, lakini tunao wa kutosha.
Amen.
Ili wajue tunao ulinzi wa kutosha, watume makombora yao ya giza, alafu tuone yataingia hapa. Wakiingia hao ni wanaume na wanawake, maana nguvu ya Yesu aliyoiwekeza ni kubwa kuliko wao wanavyotutazama sisi.
Amina.
Na mimi namuomba Mungu awafungulie macho leo,
Amen.
uone ulinzi ulio nao ni mkuu kuliko wale wa nje wanaokutishia hakuna ulinzi, hakuna usalama, kikanisa gani mtajenga lini, mtakuaga lini? Waambie ndo tumeshakuwa na ndo tushajenga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini Elisha alifanya kazi ya kumwomba? Alikuwa anataka amtoe ile hofu na mashaka. Unajua hofu na mashaka yasipotoka mioyoni wetu, huwezi kumtumikia Mungu. Kwa sababu ukitia kidogo, oh Jesus, Yesu Kristo, oh, yani nimepita pale, nimetishiwa kidogo. Hofu ikishaondoka, huna nafasi ya kuingiza adui. Maana hata hofu ikija, naambia nimekushindaga,
Amina.
umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inaendelea 17 hiyo. Haya ndio ilikuwa maombi ya Elisha. Tunaendelea pale. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Unaona? Bwana akamfungua macho yule mtumishi, akaanza kuona maono, usalama uliokuwepo ndani ya mtumishi wa Mungu, si ndio? Farasi na watu na moto. Akasema hii tumekwisha, kumbe tuna usalama zaidi eh? Kumbe huku ndani kuna usalama zaidi ya huko.
Amen.
Kumbe huku ndani kuna usalama. Mimi nilikuwa naona hapa kijiji kizima tumevamiwa kwenye hili kanisa, kumbe tulio ndani tuna ulinzi mkubwa, hata kijiji kikija hakituwezi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtumishi imani ikaongezeka, kaambia sasa mashaka kwa heri, uoga kwa heri, sasa hapa ni kupiga kazi tu.
Amina. Amen.
Na mimi namuomba Mungu leo awafungue macho ya rohoni,
Amen.
uweze kuona ulinzi ulio nao ni mkuu kuliko hata yule yote anayokutishia hapo nje.
Amina.
Kwa nini mtu akutishie nyau bwana? Ukiona mtu anainuka mwambie na ijulikane Yesu huko.
Amen.
Yesu, kama unaishi uko wapi? Jitukuze katika haya wakujue.
Amina.
Mimi nimejikana kwa ajili yako, nimekuona na bado nakuona.
Amina.
Nitolee huo ukuta naoona mbele, nitolee hizo tongotongo kwenye macho ili nione vema. Yamkini macho yangu hayaoni ulinzi wako ulio mkuu, nipe nipate kuona sawasawa.
Amen. Amina.
Unadai ni haki yako.
Amina.
Unajua adui anaweza akapiga hata kwa mume, anaweza akapiga kwa mtoto, anaweza akapiga kwa mnyama, anaweza akapiga kwa jirani, anaweza akapiga kwa baba mkwe au mama mkwe, si ndio? Ili yote wewe ukose shauku ya kumwabudu Mungu. Kuna mali Yesu anasema hivi, kuliko ufe uende jehanamu, kile kinachokusumbua kikate. Ukiona hii miguu haitaki kwenda, unaambiwa miguu, panga liko wapi? Wacha niwe mlemavu lakini niende mbinguni.
Amina.
Sasa lakini kama unapenda yule anaokuambia Mungu ni umempa miguu ya kutumikia lakini haitaki, amekuwa na kipingamizi, itoeshe miguu akae nyumbani hapa.
Amina.
Ukiona kama elekeo unaambia Mungu hiyo miguu ile ya kutumikia kama haitaki, mweke hapa nyumbani akae. Tuone hao wachungaji wako wapi wanaojua kuomba, watamnyanyua hapa. Wakishindwa unaambia umechemka, ulikuwa unakimbizaga wapi wewe? Njoo huku niliko, ndio kwenye neema.
Amen. Amina.
Hey, Unamwambia Mungu mtandika kidogo, ni ndio, ni mke wangu, ni mume wangu, tandika kidogo. Kwani ni shilingi ngapi? Mungu tandika kidogo, mtengeneze, maana ana kiburi cha uzima huyu mama, ana kiburi cha uzima huyu baba, tengeneza.
Yes. Amina.
Kama ni baba mkwe, tengeneza. Kama ni mama mkwe, tengeneza. Kama ni jirani, mshughulikie ili wakujue.
Amen. Amina.
Halafu sasa wanajidai wana watumishi wao. Unaambia Mungu, hii pasa nilopiga nataka nione hapo anaposali, je, kuna mashiko? Mweke hapo kitandani akae, mimi nitamhudumia, nitamlisha, tuone. Akikaa hapo, akija wale wapendwa wenzetu, haleluya, mpendwa, unaendeleaje? Kwa hiyo unakuja kumtia moyo, unataka muombee anyanyuke, sio kumtia moyo.
Amina.
Kazi Yesu alikuwa anafanya sio kumtia moyo mtu. Mtu apokee uzima, aifanye kazi, asimame kwenye sehemu yake, maana ule ulinzi wa giza uliokuwepo umetolewa, umepewa nature nyingine ya Kristo.
Amen. Amina.
Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua, ufanye kazi kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Yesu anasema kwa lugha nyingine tena kwenye kitabu cha Ezekieli, usiogope maneno ya wanadamu, yanaumiza, wana nyuso ngumu, wana maneno ya kashfa, lakini usiyatazame hayo. Simama kwa miguu yako, mwite Yesu afanye njia pasipo na njia.
Amen. Amina.
Pale unapona mambo magumu yamekuzunguka, mwambie Yesu, najua hapa ndio channel imekamata, hapa ndo naweka mguu, yaani hapa ndo safari inaanza.
Amina. Amina.
Mwambie kama anakata miguu akate tu, atenda kudaiwa mbinguni, yeye akate tu. Kama kupiga, mwambie piga, nitakunulia na ngoma. Au vile kuna vile vifimbo vya kupiga hivi vya kwetu, mwambie enda kuchukua vya kanisani uendelee kutwanga vizuri, ili hukumu yako ikawe sawa sawa. Mtu anyimwe kumtumikia Mungu ni dhambi na ni hukumu, si ndio? Unatakiwa unamjenga mwenzako, unaangalia umefanikiwa kupitia nani? Je, unavyoishi ni kupitia nani? Sio unakombatia ka kitu ambacho hakina hata mashiko, maskini ya Mungu. Wakiumwa unasikia, napeleka ombi langu, mama anaenda kanisani kwa mashine, naomba unitumie ombi langu hili. Lakini wakipona wanarudi kule kwenye zile za kwao. Sasa kuanzia leo tunaanza kufunga na sisi hiyo mipaka.
Amina.
Kama rais wetu Magufuli enzi yake alifunga mipaka ya sehemu na sisi tutaifunga hiyo mipaka.
Amen.
Wakiumwa waelekee huko huko kwa wachungaji wao. Wakishindwa wakija wanaambia sasa utabaki ni wa kwetu. Chagua moja. Sio muda wa kubembeleza. Wakati wa magonjwa mashine, wakati wa uzima kelele unapeleka kule. Si ndio? Unajua Yesu alisema hivi kwenye maombi yake, alikuwa anajaribu kuwaombea wale ambao walishakwisha kuamini wakamuelewa. Yesu akamwambia baba yake Mungu, Baba, hao walionipa ninawaombea, maana najua hawa sio wa dunia hii kama mimi nilivyo sio wa dunia hii, lakini sikuombi uwaondoe, bali uwalinde na wale waovu.
Amina.
Ndio hao sasa. Unajua yule mtu asiyotaka maisha yako ya kiroho kuwe, huyo ni mtu mbaya. Huyo ni mtu mbaya, anakula ndani kwa ndani. Leo hii unataka kufanikiwa, yeye anamwambia mimi nimeshajichanja na damu ya Yesu, nasonga mbele.
Amina. Amina.
Songa mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuangalie Isaya 52:12. Isaya 52:12. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu sikia neno tena. Isaya 52:12. Neno la Bwana linasema hivi: maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia. Umeona? Kwa sababu gani? Hamtatoka kwa haraka, maana Bwana anatengeneza njia, si ndio?
Amina.
Anasema na wala hamtakwenda kwa kukimbia. Kwa Yesu akiwa pamoja na, anataka kila hatua unaopiga nenda naye, hakuna kukimbia.
Amina.
Hata kama mambo yanatisha ni magumu, ambie Yesu, najua natembea na wewe.
Amina.
Eh? Kuna mwimbaji aliimba, Bwana, natembea na Yesu, natembea na Yesu. Eh? Hata kwenye kupika napika na Yesu. Nafikiri anaitwa, anajiita nani huyu? Flora Mbacha. Aliimba kila kitu tunachofanya, jenga msingi. Bwana, hapa nasonga ugali wa Kinyamwezi, wa Kisukuma, wa Kimasai, nasonga na wewe, napika na wewe, natembea na wewe, naosha na wewe, nalima na wewe, nakwenda na wewe.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sitakwenda kwa kukimbia, bali nitakwenda pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio neno linavyosema, linaendelea inasema, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Si ndio eh? Hapa zimetumika nafsi mbili, Yesu na Baba, si ndio eh? Ngoja ndio tena hiyo sehemu 12. Kwa sababu Bwana atawatangulia, si umeona eh? Ndio ile sababu hutakiwi uende kwa ukimbia, maana ukiona kimbia kimbia ni mtu ambaye ana mashaka hivi hapa wako ngoja kwanza, uwe, si ndio eh? Lakini kama ukimbii unaenda taratibu kama bibi harusi, Yesu anafurahia, maana Yesu anataka akutangulie.
Amen.
Yaani wale wabaya wanapokuja wakuoni wewe, wanakutana mwenye kazi, mzee wa siku.
Amina.
Hey, unamwambia Baba, nimekuja mbele zako Yesu Kristo, angalia mme wangu amekuwa kinyume changu, jitukuze ili ujulikane na mataifa yote na kabila zote.
Amina.
Siwezi shindana, maana ni mme wangu tu, ila Baba, ninachokuomba jidhihirishe ili ujulikane Bwana, na ijulikane yupo Mungu, si ndio eh? Kuna mwimbaji aliimba na ijulikane yupo Mungu. Pale unapoona mambo yamekuwa magumu, naambia Mungu, sijamkataa, ni mme wangu tu, ila nachokuomba Baba, mi sitaki ugomvi na mme wangu.
Amen.
Mi nachokuomba Baba, sitaki ugomvi na mke wangu, nataka neema yako ikajidhihirishe Bwana.
Amen.
Si Mungu anatafuta kwa gharama. Baba, na mimi naomba achilia neema yako iingilie kati, anze kusafisha. Kama ni mimi na shida Baba, nakuomba unisafishe. Kama ni mume ana shida, nakuomba msafishe.
Amina.
Ndio maana ya kumpa Yesu nafasi ya kutangulie, si ndio eh?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anasema na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma, na Mungu Mwenyezi atakuwa nyuma. Ina maana una ulinzi wa kutosha. Mbele yako kuna ulinzi, nyuma yako kuna ulinzi.
Amina.
Watapita wapi? Wasione hapa kuko hivi hivi, lakini waambie hata hapa juu juu ya paa hawezi ingia.
Amina.
Si tunaangalia vile, lakini katika ulimwengu wa roho limeshaka, yani yale maono yetu yameshakalimikaga siku hizi, tunasubiri sisi tufanye kwa vitendo.
Amina.
Kwa hiyo akija huko juu sasa, hii paa mbona ina moto? Alafu mbona kuna damu ya Yesu hapa? Sasa ukiangalia kibinadamu unaona inaingilia akilini. Lakini kanisa liko ndani tayari imeshazalika.
Amen.
Kinachohitajika ni si kupiga hatua kuanza kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Hey, yule mwimbaji bwana anafurahisha sana. Zunguka, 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 zunguka. Nani aliimba huo?
Enoch Jonas.
Wema wa Mungu umetuzunguka. Ule ni ulinzi. Ukienda huku huko, ukienda kule huko, wakirudi huku wanasema aisee, kweli pale ni moto. Na kweli ni moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Isaya hiyo usitoke. No, twende kwenye Zaburi. Zaburi 121:7 hadi 8. 121 tumefika mstari wa 7 Hadi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana atawalinda na mabaya yote, atakulinda na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Bwana atakulinda na mabaya yote na nafsi yako pia. Yaani ulinzi sio wa taifa, sio wa serikali, sio ya kijiji, ni ya rohoni, lakini na nguvu hata serikali inaisikiliza.
Amina.
Kuna watu washashikwaga mapanga, kuna watu washashikwaga mabastola, wanajaribu kuchomoa, anasema mtu ni kelele, wanaiseti namna akipiga kule natoka, akimnyoshea itoki. Wewe ushaona hiyo? Maana wakati wako bado.
Amen.
Kwa hiyo hata wakipanga mabaya, Yesu anapangua, anajionesha jinsi alivyo mkuu.
Amina.
Unajua Yesu sio kwamba Farao alipenda awe mbaya vile. Yesu alikuwa anataka kujitukuza kwamba yeye yuko ambaye yuko, yeye anaweza katika yote, ya huzuni, ya kufurahisha, ya uponyaji, ya miujiza. Alimtengeneza Farao kuwa na moyo mgumu ili ajitukuze. Farao akatengenezwa akawa na moyo wa chuma na wa jiwe ili yote ashindane na Mungu. Yaani Mungu anatoa kitu alafu anasema hichi kitu nilichokitengeneza kiwe kigumu, nataka nikichallenge. Yaani sasa hivi unamtoa mbuzi unaenda kumchomeka sana wa kichaa. Alafu anasema kwenye kichaa chake nataka nishindane naye nione ana nguvu kiasi gani. Umeona? Alafu bado huyo aliyokitengeneza badala akiogope anakikabiliana na anakishinda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hao watu unaoona wanatuumiza au wanaumiza wengine, Mungu amewaweka ili tukue kiimani.
Amen.
Tunao ulinzi mkuu kuliko walio nao wao. Wao ulinzi wao ni upi? Ni haya maombi yetu tunaomba sisi, inawaponye na wao na nafsi zao na mabaya, kwa sababu maombi ya mama kama amepata neema anamkomboa baba na familia yake yote na mifugo.
Amen.
Kama ni mama kama ni baba amepokea neema kabla ya mama, yale maombi ya baba yanamponya mama na familia na vitu vyote vinakuwa salama kwa jina la Yesu.
Amina.
Tusio watu wa kuogopa Bwana. Ukiona mambo yamekuwa ya shingo, mwambie Mungu. Sina maneno mengi ya kusema. Ule wimbo tuliimba sijui kama mlikuwa mnamaanisha. Wanijua vema Bwana. Unadai haki zako, mwambie Mungu unajijua vema.
Amina.
Jitukuze, maana ni maji ya shingo. Mungu anajua cha kufanya.
Amina.
Lakini sio mambo yanakuwa magumu, unafika mahali ni jamani, hakuna msiba. Hakuna msiba. Hata mambo yakiwa magumu namna gani, tafuta neema ya Mungu, tafuta network. Sishawafundishaga, unasema toa kitu kinauma pale nyumbani, mama akawa ni redio. Unajua ni redio haizimiki, sijui imewekwa luku ya shilingi ngapi, pa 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 pa. Mimi nasema asante Yesu, jina la Bwana libarikiwe, haleluya, Yesu ni mwema, Yesu unaweza. Maana nikaona ile story siwezi kuizima, maana yeye ameumia, lakini na mimi nimeumia, lakini nimetoa kwa Bwana ili kuna kitu nataka Bwana anifanyie. Kwa hiyo ili Bwana akufanyie, lazima utoe kitu kinachokuuma ili Bwana aseme yes, ameugusa moyo wangu.
Amen. Amina.
Wewe paka Ibrahimu apewe zile ahadi na zile baraka, ilikuwa jambo rahisi. Mtoto wa yaani mtoto wa uzenu na miaka 90 ndo huyo umebahatika. Maana sasa sijui utamuita mjukuu, sijui utamuita mtoto. Alafu huyo uliomtoa Mungu anakuchallenge, anakuambia huyo mtoto wako uzee namtaka, nitolee sadaka. Ha? Baba akasema anyway ni sawa, si unipa mwenyewe, sitamwambia mama mashine hii ngoma hii. Wewe mashine leo nakutoa. Hebu mashine twende. Kafika pale kamfunga uso. Babu anajipeleka wapi? Amba wala hata usijali mwanangu. Katandika kuni hapo, kaweka meza, kaweka kuni, kamlaza mtoto. Baba, kwani kuna kondoo nataka kunaambia, tulia tu kwanza hapo mwanangu, tulia. Hebu sizia sizia, unataka mfanyie surprise. Baba akachomoa sime, sijui alikuwa ni Mmasai, baba yetu wa imani. Ibrahimu, Usifanye hayo, angalia kulia kwako kuna nini, usimwambie nimtoe huyu. Usifanye hivyo, nimekusikia.
Amina.
Nimejitwalia kondoo hapo pembeni kwako kulia, muangalie. Akachukua. Kaambia ndo huyu sasa nilikuwa nakufanyia surprise.
Amina.
Akasema baba, mimi nilishangaa. Maana sasa nashangaa kondoo simuoni na umeandaa kumejiweka hapa. Na mtoto naye amefungwa ufahamu ile kwamba ndio alikuwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna vitu vingine tuna wanaume tunafanya, utakumshirikishe mama, utaharibu. Maana mama akijua, hey, akitoki nakwambia. Na sio hivyo tu, hata mama kuna vitu vingine hawezi fanya. Na akifanya baba akijua ni hatarishi. Kita huko ndani wanasemaga kitaumana. Si ndio eh? Ndio hivyo tulivyoumbwa. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako ya kuumwa, unatakiwa usimwangalie mume anasemaje, wala mume asimwangalie mama anasemaje. Akiona elekei, unamchange kwa akili. Hivi baba, kama una viti 20, sio ndio mtolee Mungu hata viwili, si ndio eh? Lakini sio vya kwangu pale, naambia, mimi nimeuliza tu. Mwisho wa siku unasema wewe sijamtoleaga Mungu fungu za 10 alafu mzee anavikalia hapa hapa. Mama, kile vitu vyangu vimeendaga mazao hata sijui baba. Mimi mwenyewe nimekuja ni surprise. Hey, umemaliza. Kuliko ukianza kumpa sababu, hiyo kesi haitaisha. Ndio mnaanzaga hivi hivi, kinachofuata ndani ni nini sasa? Tutatolewa nje ya nyumba. Sadaka za kuuma zinakuwaga na utata. Mkiwa mjakomaa kiroho, mmoja amekomaa mwingine hajakomaa. Ndio maana unaambiwa yule aliyokomaa anatakiwa mnyanyue mwenzake naye afike.
Mm. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu anasema atakulinda na mabaya na nafsi yako ataiponya, si ndio eh?
Amen.
Ni ulinzi wa kutosha. Mtu anaongozwa na Roho ana ulinzi, ana ulinzi wa kutosha.
Amina.
Popote unapokwenda una maana kuna taa ndani. Ukienda sehemu ya hatarishi kuna taa ya Roho Mtakatifu ndani, unaona inafanya hivi, unasema mbona hapa nakosa amani hapa, mbona ghafla naona hali ya hewa imebadilika, kuna nini? Mtu wa Mungu, naomba tu mimi niende. Wewe una amani? Mimi na amani, basi ubarikiwe. Mimi naomba niende. Ukiondoka wanasema kuna janga limetokea. Wanasema mbona Magila alivyoondoka janga huyu mama alikuwa anajua, yeye ulikuwa unajua. Sasa unamuuliza mwenzako una amani? Yeye na amani. Unajua chochote? Ah, na si hamna chochote. Unaambia basi ubarikiwe, ngoja nifike mimi nyumba. Kwa sababu ile taa umeisikia, unajaribu kumgusa na mwenzako afunguke. Unajua huyu hana utayari. Wewe nenda utayari wako bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nataka nisome kitabu Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 17:15. Leo naongelea ulinzi. Nataka tuangalie ulinzi wa Mungu ulivyo mkuu kuliko wanadamu. Unajua wanadamu wanategemea silaha, wanategemea mbwa, lakini Yesu hawategemei hao. Yeye anaagiza mamilioni na matrilioni ya malaika, wakishuka pale kwako huonekani. Ndio maana Elisha alivyozungukwa na watu wabaya wamezingira ile nyumba yake, mjakazi wake mtumishi akasema, Yesu wangu, leo tumekata moto. Baba, umeona huko nje bwana wangu, leo tumeisha. Unajua nimeondoka nyumbani sijawachia hata hela ya chai. Sasa leo inakuwaje? Leo roho yangu inatoka hata sijamwaga mke wangu na jinsi ninavyompenda. Unajua wakati roho inatoka ukiona live live, hata kama ulikuwa mpendi mke wako sasa utasema unampenda. Sasa hizo utasema, oh, jitieni mke wangu nimwage kwanza maana huu ndo naondoka hii jamani. Hii hairudi tena. Sasa hizo ya kinafiki, maana sasa unajua ile yote uliyomfanyia unataka utengeneze, lakini sasa huwezi ukaambia watu unataka utengeneze. Jitie mke wangu nimwage. Unaweza sikia mke wangu, hata kama umenisamee, nimekusamee bure. Hata kama umeniumiza. Hizo ni toba zake. Siku mtu anatoka hata moto ngana kuita, anatengeneza toba yake yeye, maana anajua kuna mahali alikuumiza. Lakini ukambeba tu ukasema nifanyaje, maana ndio gari langu hili.
Ndo miguu yangu hili, ndo mme wangu huyu, ndo baba watoto wangu huyu, ndo mpendo.